Bwana, urgence, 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 urgence. Chauffeur wabo, chauffeur stabrile source, banakuya avec décision, banakuya avec décision, batakuwa badistraire mwe mubarabara pale Katogota na yuko adéborde, yuko adéborde mafasi yote comme ça, ualerte madébordement yote bakuwe imara tangia isa baenemi banakuya, baingénieur yote ya Banyarwanda baitoka kwa banakuaka ndio banakuya basa il faut kupasula degré de force kesho Uvira, degré de force en tout cas ualerte ate uweza pisha sa vile bodio yangu hii en tout cas uwaambie baambie mukwenye bote makini mukono kudetante beko Katogota bakwe vraiment prêt, beko madébordement kule bakwe prêt, basa toka ba distraire mu barabara na beko adéborde kwa déborde biko bashukie Uvira mara moya kule nyuma, bengine baenda ngambo ya kwetu ya Walungu. Nataka kuita kule nako ni baambie hii hivi ni kwa kutafuta mais tu n'es pas en ligne, uko en ligne mais sijui kama ni connexion ndio réseau nini. Vraiment, vraiment, il y a urgence, il y a urgence, il y a sasa nyoa liliaka inafika sasa, inafika sasa kesho biko make hivi kwa débordement aliweza kwa kulala hapo kama Manyola na kesho bananzana mwe banzo badisira sasa ya mingi mingi hapa na biko débordé kwa débordé bakule bachungane ku débordement kule kuna yua kule kwa mama kule kote bafunge yako hata linya itombwe kule bafunge. En tout cas mimi namalizana na weye, bonne nuit et bonne chance. Kama kutobola leo kutobola bafuata mpaka Bukavu, mpaka Bukavu cette fois-ci. Merci, merci, bonne chance et bonne réussite. Amen.
Karibu tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumanne tarehe 5 mwezi Agosti ama mwezi wa 8 mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC, likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitizama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Na nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kwa mapigano makali ambayo yaliweza kuripotiwa tena hapo jana. Hapo ni pembezoni mwa mji wa Minembwe pale ambapo wazalendo waliweza kuleta mashambulizi mengine makali dhidi ya ngome za Twirwaneho pamoja na M23 ambazo zinapatikana karibu na mji wa Minembwe. Lakini pia atakuja kuelekea katika eneo la Rutshuru pale ambapo kumeripotiwa operesheni kubwa sana tena zaidi kati ya makundi tofauti ya wazalendo pamoja na kundi hili la waasi wa M23. Eneo la Rutshuru ni hivyo mambo la Masisi pia mambo ilikuwa ni moto bila moshi kati ya pande zote mbili. Plaine de la Ruzizi hapo ni kati ya mji wa Uvira na mji wa Kamanyola ama Kamanyola. Wasiwasi waendelea kutanda sana miongoni mwa wazalendo pale ambapo waendelea kushtuka mashambulizi makali ya M23 yakiwa na lengo la kukamata mji wa Uvira.
Lakini kabla tuelekee sehemu hizo zote, nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kwenye uwanja wa mapigano, pale ambapo karibu na mji wa Minembwe kumeripotiwa mapigano makali sana kuanza asubuhi na mapema hapo jana, mashambulizi ambayo yaliweza kuletwa na wazalendo sehemu ambayo imejulikana kama Gongo, kama ni Gongo ama Mgongo, hapo ukielekea kwenye mlima wa Kirumba hadi sehemu ambayo imejulikana kama kwa Bineke, ndipo kumeripotiwa mapigano makali sana kati ya pande zote mbili kuanza masaa za asubuhi hadi jioni. Mlio wa marisasi mengi sana, silaha kubwa na ndogo ulikuwa ni mwingi. Mabomu na makombora vimesikika kuanza masaa za asubuhi na mapema hadi masaa za mchana. Operesheni bado ilikuwa inaendelea. Zilipoelekea masaa za jioni, inasemekana kuwa jeshi la M23 na Twirwaneho waliweza kurudisha nyuma shambulizi hilo kali ambalo lilikuwa limeletwa na makundi tofauti ya wazalendo ambayo yamekwisha kujiunga pamoja na kuendelea kuleta mashambulizi makali kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga dhidi ya ngome za M23 pamoja na Twirwaneho. Masheberi ni sehemu ambayo imejulikana kama Masheberi katika eneo la Masisi, ukielekea sehemu ambayo imejulikana kama Lemeka. Inasemekana kuwa hapo jana pia kumeripotiwa mapigano makali sana sana tena zaidi kati ya pande zote mbili, pale ambapo wazalendo waendelea kuleta mashambulizi makali sehemu nyingi tofauti katika eneo la Masisi. Hapo ni baada ya operesheni kubwa ambayo inaendelea kwa sasa katika eneo la Masisi, sehemu nyingi tofauti aux alentours de la ville de Ruki na sehemu zingine tofauti ikiwemo Kasovu nafikiria, ikiwemo na vijiji vingine ambavyo vimeendelea kuingia mikononi mwa kundi hilo la wapiganaji wa M23 kwa muda wa wiki mbili zilizopita. Des violents affrontements entre les rebelles du M23 et le jeune résistant Wazalendo ce 4 août à Rutshuru. Plusieurs habitants en fuite. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, katika eneo la Rutshuru hapo jana kumeripotiwa mapigano makali sana tena zaidi kati ya pande zote mbili, yaani ni kati ya kundi hili la wapiganaji wa M23 na makundi haya ya wazalendo, jambo ambalo liweza kusababisha idadi ya raia wengi sana kuendelea kuyahama makazi yao wakielekea sehemu ambapo kunashuhudiwa usalama bado kati ya pande zote mbili. Des combats d'une rare intensité ont éclaté tôt dans la matinée de ce lundi le 4 août 2025 dans le territoire de Rutshuru au Nord Kivu, opposant les rebelles du M23 bar AFC aux combattants des volontaires pour la défense de la patrie VDP, communément appelé Wazalendo. Selon les sources locales, des affrontements ont été particulièrement violents dans les localités de GTN, ama GTN, ama GTN, Mubirubiru, groupement de Kihondo, ainsi qu'à Kiyeye et Nyirabiroha, situé le long de l'axe routier stratégique reliant Mweso à GTN, en direction de Katsiru. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, hizi ni operesheni kubwa ambazo ziliweza kuripotiwa hapo jana. Ilikuwa ni Jumatatu tarehe 4 mwezi wa Agosti mwaka 2025, pale ambapo inasemekana kuwa kwanza masaa za asubuhi na mapema hapo jana kumeripotiwa operesheni kubwa sana kati ya pande zote mbili, sehemu sana sana ambayo imejulikana kama GTN. GTN na sehemu ambayo imejulikana kama Mubirubiru. Hapa ni katika grupema ya Kihondo. Lakini sana mapigano haya makali yaliweza kuendelea hadi sehemu ambayo imejulikana kama Kiyeye na sehemu ambayo imejulikana kama Nyirabiroha. Hii ni sehemu ambayo inapatikana karibu na akse ya barabara strategique ambayo inaunganisha sehemu ya mji wa Mweso na sehemu hii ya GTN. Hapo ni katika direction ya kuelekea Katsiru. Des tirs nourris et des détonations d'armes lourdes et légères ont été attendus jusque dans les environs du jardin botanique d'Ngeri, transformé en véritable champ de bataille. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, kumesikika mlio wa marisasi mwingi sana kuanza masaa za asubuhi ukiendelea pale ambapo mabomu na makombola vilikuwa ni vingi sana hadi kwenye bustani ambalo limejulikana kama Botanique de Ngeri, shamba ama bustani ambayo imejulikana kama Ngeri ambalo liweza kugeuka shamba ya mapigano makali sana kati ya pande zote mbili. Ces violences ont déclenché une nouvelle vague de déplacements massifs des milliers de civils Des milliers de civils, déjà fragilisés par des mois d'intensité, ont fui leur village. Certains ont trouvé refuge dans les écoles de Mweso Centre, déjà surpeuplées par des déplacés des précédentes offensives. D'autres se sont dirigés vers les localités encore épargnées dans l'espoir d'y trouver un semblant de sécurité. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mapigano hayo ama operesheni hizo kubwa ziliweza kusababisha maelfu na maelfu ya raia kuyahama tena makazi yao, wakiendelea kuongezeka kwa maelfu nyingine ambao waliweza kuhama hivi karibuni, wakiendelea kukimbia mapigano makali ambayo yameendelea kuripotiwa katika eneo hili la Rutshuru na eneo la Masisi. Wengi wao waliweza kuelekea kwenye masomo ambayo yanapatikana kwenye senta ya Mweso, na wengine wakaweza kuelekea sehemu zingine tofauti pale ambapo walikuwa wanafikiria watapata abri ama watapata hifadhi na kutoroka mlio wa marisasi huo na wa mapigano makali ambayo alikuwa yakisikika huku na kule. Le bilan exact de pertes humaines et matérielles demeure inconnu. À cette heure, le combat est toujours en cours dans certaines zones. Ces affrontements surviennent malgré les différents engagements pris ces derniers mois pour ramener la paix dans l'ouest de la RDC, notamment l'accord de principe signé entre Kinshasa et le rebelle du M23 AFC, ainsi que l'accord bilatéral de paix entre la RDC et le Rwanda, censé réduire les tensions transfrontalières. Sur le terrain, cependant, la réalité reste tragiquement éloignée des engagements diplomatiques. Les populations civiles prises en étau entre les forces en présence continuent de payer le plus lourd tribut à cette crise sécuritaire persistante. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, hata kama mambo haya yanaendelea hivyo kwenye meza ya mazungumzo hivi karibuni kati ya kundi hili la waasi wa M23 na serikali ya Kongo, walikuwa wamesaini kile ambacho kimejulikana kama kanuni za kuanzisha sasa kuelekea kwa kusuluhishwa kwa shida hizi kupitia njia ya amani, pale ambapo wangefaa kuelekea mjini Doha, wakienda sasa kudebate ama kugusia kile ambacho kimejulikana kama cause profonde ama root causes za shida ambazo zinapatikana kwa Kongo ama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda wa miaka 30 ama miongo mitatu, 3 décennies ama 3 decades nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati ambao mazungumzo haya yanaendelea, ukweli ambao unaendelea kwenye uwanja wa mapigano ni kuwa mambo yanaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. L'Alliance Fleuve Congo bar M23 et le Burundi échangent des prisonniers dans le plus grand secret. Hii ni siri ambayo ilikuwa siri kubwa sana pale ambapo inasemekana kuwa nchi ya Burundi pamoja na kundi hili la waasi wa M23 waliweza kubadilishiana ama waliweza kupeana wafungwa, kundi moja likapeana wafungwa wao kwa kundi lingine na kundi lingine likapeana wafungwa. Hizi ni habari ambazo zimetangazwa na radio BBC Swahili hapo jana kuwa ndipo tendo hilo liliweza kufanyika. Un échange de prisonniers s'est tenu en toute discrétion le vendredi le 25 juillet 2025 entre le mouvement rebelle congolais M23 AFC et le Burundi à la frontière de Nemba, entre le Rwanda et le Burundi, selon une enquête de la BBC Swahili. Chaque partie aurait récupéré 20 de ses combattants capturés au cours des affrontements ayant éclaté depuis 2023. L'opération n'a cependant fait l'objet d'aucune confirmation officielle de la part des autorités burundaises ni du M23. Les premières informations à ce sujet ont émergé la semaine dernière via plusieurs médias en ligne, mais la confirmation provient des sources proches du dossier, consultées par la BBC. Ces derniers affirment que les discussions en vue de cet échange auraient été menées par un grand secret et que la remise des prisonniers s'est faite sans communication publique ni présence médiatique. Interrogé par la BBC, le porte-parole militaire Du M23 s'est refusé à tout commentaire, déclarant simplement: « Nous n'avons rien à dire à ce sujet. » Du côté de Bujumbura, la position officielle reste floue. Le général Gaspard Baratuza a toutefois indiqué: s'ils l'ont fait, tant mieux. Cela s'inscrit dans les dispositions du droit international relatif aux conflits armés. Une opération qui soulève des interrogations. Ces gestes, bien qu'humanitaires en apparence, ravive les interrogations sur les rapports régionaux opaques dans le conflit à l'est de la République démocratique du Congo. Des analystes y voient un indice supplémentaire des implications transfrontalières dans la crise sécuritaire du Nord Kivu et du Sud Kivu. Pour rappel, le M23 s'est accusé par Kinshasa d'être soutenu militairement par le Rwanda, ce que Kigali nie. Quand au Burundi, il maintient officiellement des troupes sur le sol congolais. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mambo ni hivyo. Nasemekana kuwa nchi ya Burundi imepeana wafungwa 20 na M23 ikapeana 20 kwa pande zote mbili, jambo ambalo liliweza kufanyika kwa siri sana, lakini kulingana na radio BBC Swahili waliweza kutangaza mambo hayo kuwa jambo hilo wamelishuhudia ama ni jambo ambalo limefanyika last week tarehe 25 mwezi uliopita ama ulioisha wa Julai mwaka 2025. Hii ni DRC News TV.